Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, si mwingine ni wako Maalim Samwevillah. Naam, leo nimekuletea koo mujarabu sana, ambalo koo hili kama utalitumia kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala linaweza likakupa mafanikio makubwa. Mafanikio haya ni yapi? Mafanikio katika uzazi. Naam, leo nimekuletea dawa ya uzazi kwa wale wanaosumbuliwa na uzazi, hawawezi kupata mtoto. Kwa idhini ya Mwenyezi Mungu akipenda, basi kama utatumia njia hii unaweza kupata mtoto. Naam, njia hii ninayosemea mimi ni njia ambayo mtu amefungwa kichawi tu. Kwa yeyote ambaye amefungwa kichawi kishirikina, naam, ipo namna ambayo ataifanya hapa. Akifanya namna hii kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala, basi atapata ujauzito. Namna hii ni ipi? Hapa utaandaa mayai saba kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala. Mayai haya yawe ni mayai mazuri, mayai safi, mayai ya kuku wa kienyeji. Naam, ambayo mayai hayo yatatumika ndani ya mzunguko, ndani ya kumalizika kwa mzunguko, ule muda ambao mtu anahisi muda huu akiwa na mume wake ama na mke, akiwa na mume wake. Naam, tutumie lugha hiyo. Ule muda ndio muda sahihi ambao anatakiwa kutumia mayai haya. Kila siku atatumia yai moja ndani ya siku 7. Naam, ataandika wakifu huu katika yai, kisha atachemsha lile yai, watakula wote, mke pamoja na mume. Bismillah. Ataandika namna hii. Naam. Maneno yenyewe ni yapi? Ataandika kama ambavyo inaonekana hapa. Atachora namna hii, kisha atachora 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Naam, akishamaliza hapo atachora namna hii. 1, 2, 3, 4, 5. Naam, mchoro huu atauchora katika kila yai moja. Katika mayai 7, kila yai moja atachora mchoro huu. Kisha watatumia kuchemsha. Watachemsha ama atachemsha hilo yai. Kwa hiyo kila siku moja atachemsha yai moja. Kisha yai hilo watakula watu wawili. Atakula mwanamke na pia atakula mwanaume. Naam, njia hii pia ni mujarrabu sana kwa uwezo Allah tabaraka wa taala. Akipenda basi unaweza kupata ujauzito bila ya shida yoyote kabisa. Mchoro huu tu kama unavyouona, chora kwenye yai kama ambavyo unaona. Huu tu andika katika yai lako, kisha utachemsha lile yai. Kila siku utakula yai moja ndani ya siku 7. Naam, siku ambazo unatakiwa kutumia yai ambalo lina mchoro huu ni siku ambazo za hatari, ama siku ambazo una asilimia za kupata ujauzito. Hata kama wewe ushiki ujauzito, zile siku ambazo huwa watu wanapata ujauzito, naam, nawe siku hizo 7 ndio utumie kwa kula yai hilo wewe pamoja na mwenza wako. Kama ni wewe mwanaume, basi utachemsha yai hilo na kila siku mtakuwa mnakula yai hilo kwa uwezo Allah tabaraka wa taala, mtatumia ndani ya siku 7. Kila siku mtakula yai moja, kila siku mtakula yai moja. Naam, ieleweke hapa, mchoro unaochorwa ni huu hapa. Kwa hiyo mchoro unaanzia hapa mpaka hapa. Hii haihusiki katika uandishi wa yai. Kwa hiyo hii mimi nimeanza kwa sababu hili ni jina la Mwenyezi Mungu, lazima ulitanguliza katika kila pahala. Kwa hiyo wakati wa kuchora yai utaandika herufi hizi tu kama unavyoona hapa mpaka hapa, alafu utachemsha hilo yai, mtakula. Kesho yake utakula, kesho kutwa utakula. Biidhnillahi tabaraka wa taala, ujauzito hapo utapatikana kama ulifungwa na mashaitani ama ulifungwa kichawi, labda ibaki rehema yake Allah tabaraka wa taala. Naam, si mwingine ni wako Maalim Samwevillah, nikutakie siku njema. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.